Naandika barua naituma kwa mheshimiwa, naandika barua aisome.
Samani Mati, nataka tuzungumze kidogo.
Shikamoo teacher.
Marahaba. Mati, mambo vipi?
Shikamoo mwalimu.
Asante. Vipi kwa sasa somo la hesabu unalionaje?
Kwa sasa namshukuru Mungu. Naona mabadiliko yapo. Ukiangalia mtihani uliopita nilipata maksi 30, lakini mtihani huu nimefanya vizuri. Nimepata 82.
Wow, very good. Unajua yule mwalimu alikuwa hawafundishi vizuri na ndio maana mlikuwa mnaferi. Lakini kwa kuwa nimekuja mimi mathematikia, ninaamini mtafanya vizuri. Na nitahakikisha wewe unafanya vizuri zaidi kwa sababu nakupenda sana.
Mwalimu, ni mara ngapi nakwambia kwamba sikupendi? Kwa nini unakuwa sio mwelewa?
Nikwambie kitu. Wewe ni msichana mzuri sana ambaye unavutia misri ya dhahabu iliyojificha chini ya ardhi. Na uzuri wako ni zaidi ya Rose wa kwenye Titanic, ni zaidi ya Preity Zinta kwenye Kal Ho Naa. Kiukweli kila nikikuona huhisi kupoza kwa mshtuko wa penzi lako. Naomba nikubalie. Alafu ukishanikubalia sasa, naahidi utafanya vizuri zaidi kwenye masomo na utafika viwango vya juu zaidi kwenye elimu yako. Please.
Shoga yangu, nikupatie kwa nia njema, naomba ukirudishe salama.
Huyu dawa yake mimi naijua. Dawa yake ni tumkunyuge huyu.
We!
Bila kupigwa huyu bado.
Nani?
Hata kama
Hey! Nawaambiaje, sikiza niwaambie nini? Yaani hivi bwana wa kwangu, nimeenda kuenjoy mwenyewe. Nimeshughulikiwa mtoto wetu, nimekuja na jasho hilo limenitoka. Eti niwape pesa. Hivi nyinyi mnajielewa?
ungekuwa unajua hilo shogangu, ungenunua kijora cha kwako. Lakini sio Loda.
Unadhani kwa hayo maneno yako mazuri na matamu mimi nitabadilisha maamuzi yangu? Mimi msimamo wangu uko pale pale tu. Sikupendi na sikuhitaji. Lakini wewe si ni mtumishi. Hata maandiko hayaruhusu kuzini. Lakini naona kabisa wewe unaenda kukiuka maandiko.
Sikia nikwambie Mati. Ni kweli mimi ni mtumishi pia ni mwalimu. Lakini ukishanikubalia bado nitabaki kuwa mtumishi vile vile. Bado nitabaki kuwa mwalimu wako. Na heshima yetu itabaki kuwa pale pale. Lakini Mati, kwani kila nikikwambia unakuwa mzito kuliafikiri jambo? Hivi kwani ukinipatia hata kidogo utapungukiwa nini? Ah, mimi naomba leo unikubalie.
Katika walimu wajinga na wapumbavu, na wewe ni miongoni mwao. Wewe si una mke?
Mwanamke naye, lakini yule mwanamke halikuwa chaguo langu. Sema nilazimishwa tu na wazazi. Na kwa kuwa kipindi kile nilikuwa sijaokoka, nilikubali. Na pia sikujua madhara yake. Lakini baada ya kuokoka nimejua madhara ya kuoa mwanamke ambaye sio wako.
Na sitaki kufia kwenye dhambi hiyo, na ndio maana nimeamua kukutafuta wewe, kwa sababu wewe ni chaguo langu.
Usijisahau kama mimi ni mwanafunzi. Na mara nyingine mimi ukiniita, usiniambie upuuzi wako. Na ukiendelea, nitaenda kumwambia headmaster.
Mati. Mati. Anyway, ipo siku nitakupata.
Oh, Naandika barua naituma kwa mheshimiwa. Naandika barua aisome mheshimiwa. Yale yalokataliwa kwenye uongozi uliopita leo yanafanya kazi. Toto anapewa mimba akiwa shuleni, akisha
Mati, poleni sana kwa mihangaiko mnayoipitia. Poleni sana kwa kujiandaa kuwa wasomi wa baadaye. Lakini shuleni mnaenda kusoma. Mimi ningependa kukushaurini, nendeni mkasimamie elimu na msisimamie mambo mengine ambayo nyinyi mnayahitaji. Kuna baadhi yenu hapo walipo shuleni hawaendi kusoma, wanaenda wakiwa na vitu viwili, ikiwemo mapenzi na kutotilia masomo. Mimi naamini wazazi wenu wanawategemea na wanahitaji siku moja mje kuwa waokozi katika familia zenu. Ila tu nipende kuwapa onyo, huko mnakoenda sio mahali salama. Hakikisheni kila mitembeo mnayoitembea muweze kupita kwa uangalifu ili muweze kufika salama, maana kuna mmoja wenu leo atapata tatizo. Tatizo hilo litakuwa ni kubwa, inaweza kumpelekea kupata magonjwa ya kudumu au kushindwa kabisa kuendelea na shule. Nadhani hili likikukuta hautoweza kuishi kwa amani kama unavyoishi sasa hivi. Mimi nimemaliza ya kwangu. Naitwa Zuzu, ni mwalimu wa kujitolea, nawafundisha wenye akili na wasiokuwa na akili. Mnaweza mkaenda.
Zuzu naonekana sifai, lakini mabaya nayaona. Naiandika barua, barua kwa mheshimiwa.